Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi imepangwa kuwa ni siku ya usafi katika maeneo mbalimbali nchini. Tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2016 nimetembelea katika soko la Kilombero jijini Arusha na kujionea hali jinsi ilivyo sambamba na kuzungumza na wadau wa soko hilo.
Usafi unafanyika vizuri na watu asubuhi siku ya usafi wanaamka vizuri na wanafanya usafi kama kawaida.
Kwanza tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais Magufuli alivyotangaza kila Jumamosi hali ya usafi, kila sehemu sasa hivi imebadilika. Hapa sokoni kila mahali ukiingia, iwe nchooni ni wapi, kila sehemu zinakuwa ni safi, zinaridhisha. Kila mahali unapoingia kunaridhisha. Tunashukuru sana hali kama hii ikiendelea, kwa sababu inakuwa ni vizuri sana kila sehemu unapoingia, hata kama ni chooni kusafi, unaingia mahali pasafi, kwenye kitengo cha samaki kusafi, kwenye makabichi kusafi, yaani kwa ujumla hali inaridhisha.
Wafanyabiashara wameelewa kuwa usafi ni jukumu lao, kwa hiyo wanaamka saa 12:30 wanahakikisha soko lote liko safi, ndio waanze biashara zao.
Licha ya hali ya usafi kuonekana kuimarika, lakini kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wananchi dhidi ya utaratibu wa mageti ya soko kufunguliwa saa 2:30 asubuhi ili kupisha wafanyabiashara kutimiza wajibu wao wa kuweka mazingira katika hali ya usafi.
Yaani wao wanatakiwa wao kwenye maeneo yao nao wafanye usafi kama agizo la Rais mpaka saa 3 ndio waje sokoni, kwa sababu wanapokuja saa 12:30 wakati sisi tunafanya usafi, sidhani kama ni sahihi. Nani atakuwa anafanya usafi kwenye maeneo yao?